Ingine unaenda unaiba gari ya hiyo, ama unaenda unamuua mtu. Unadhania kwamba utatorokea wapi ukishaua watu ama ukishaua mtu ama ukishaiba gari ya President Uhuru Kenyatta ama gari ya president mwingine wa nchi ama ya mheshimiwa fulani ama ya mtu mwingine wa kawaida yoyote. Basi kwadhania kwa utatorokea wapi? Hakuna mahali popote utakapotorokea. Uwe muuaji, uwe mtu ini Kenya, uwe mtu popote, lazima utatafutwa dunia yote nzima, anytime, hata kama itakawia, lakini stiri utatafutwa mpaka hata iwe udongoni iwe wapi, tutakupata mpaka tutakuonjesha jera na viboko na tutakuua. Ndiyo, lazima. Sasa wafikiri unaenda unaiba nani gari ya President Uhuru Kenyatta kama ile, ama ya mheshimiwa mwingine, ama unaenda unaiba gari ya mtu mwingine, ama unaenda unaua mtu, mambo kama hayo. Shetani anakudanganya danganya, unafanya hayo mabaya. Sasa baadaye tunakushika, polisi ya Interpol kisha kushika, ama paske polisi nyingine ama nchi nyingine kushika, wanakukamata baadaye wanaenda wana nani, wanaenda wanakufunga jera ama wanakuua. Kama hutafungwa mujera unauawa. Hivyo vitu viwili. Kwa sababu gani? Umeiba gari ya president ama umeiba gari ya mtu ama umeua watu. Hivyo vitu viwili vya hatari. Umefanya hivyo vitu viwili, hivyo vitu viwili umefanya hemo kimoja hicho cha hatari. Wazania kwamba watakuachilia? Polisi haiwezi kunani kukuachilia huru. Haiwezi. Serikali ya nchi nyingine haiwezi kukuachilia huru kisha fanya nani vitu vya hatari hatari kama hivyo viwili. Haiwezi labda vitu vingine sawa, mtu anaweza kwenda jela kwa kawaida, lakini kuua watu ama kuua mtu ama kuiba gari ya president ama kuiba gari ya watu ama kuna nini, kuiba pesa za mtu, hivyo vitu kabisa ni hatari sana. Kwa hiyo shetani anaenda na kudanganya, sasa uende kaibe pesa za watu, kaibe gari za watu, uende kaibe watu, uende kaue, uende kafanye nini, na wewe unamuitika, unaenda unavifanya, kisha baadaye unakamatwa, sasa unaenda kufungwa jela ama unauawa, baadaye unaanza ria nini na nini. Sasa wakati utakuwa umeshikwa na serikali, serikali ikikuua, je, watakapoenda kukuzika utaenda kuzikwa na ile gari ya President Uhuru Kenyatta yenye utakuwa ulikuwa umeshaiba? Ama utaenda kuzikwa na gari yenye ya mtu fulani utakaye kuwa umeiba? Zile pesa zenye utakuwa umeiba za mtu mwingine utaenda kuzikwa nazo mule kaburini? Ebu kabla ya kufanya mabaya, kwa nini msio mnajiuliza katika vichwa vyenu mambo kama haya? Why jamani? Kwa nini? So, utaenda kuzikwa navyo? Je, wakati utakuwa umekamatwa na kwenda kufungwa jela, ile gari ya Uhuru Kenyatta utaenda kufungwa nayo mule jela utakuwa nayo? Ama nani gari za wengine ambazo umeiba utaenda kufungwa nazo mule? Ama pesa za watu ambazo umeiba utaenda kufungwa nazo mule? Ama mtu ambaye umeua ama watu ambao umeua utaenda nao mule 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 mjela mule mule? Vitawezekana? Sasa ukiua, ukiuawa, faida gani utakuwa umeshapata kwa kuua? Njoo hiyo faida nani unataka na wewe akuwe ndio faida ulioitaka. Mimi naona ukitaka ukiuna nani unaua watu, hakuna vya kunani vya kusema kwamba wakuachilie, hakuna vya kukuachilia. Kwa hiyo nakuomba, kama ulikuwa unafanya mambo ya wizi tangia leo, na kuomba kaya stop tangia leo, roho ya wizi uiache, uokoke, umpe Yesu maisha yako tangia leo. Ndiyo. Fikiria kwenda kufungwa mule jela, unaacha mke na watoto wanateseka, baba wanasema baba ama mama yuko wapi, tutamuonaje? Unaenda unafungwa jela, huoni watoto wako, huenjoy maisha kama we watu wengine, huoni dunia kama watu wengine. Sasa qu'est-ce que par pourquoi unaenda una déranger, unafanya viora pare bila without you know thinking, qu'est-ce qu'il faut? Unaenda unafanya mambo keke. Kwa nini? Pourquoi? Without kujiuliza katika kichwa chako.
Kwa nini? Mule mujera je, utakuwa na nani, utakuwa na enjoy nani na mke wako mule jela, ama yani tuseme kushare chakula pamoja, ama kukunywa kachai pamoja naye na watoto mule je, utavifanya? Hakuna. Utakuwa unasafiri safiri unakotaka, ama utakuwa ama mule jela utaenda kupata zile pesa, ama vitu vyote ambavyo umeiba utaenda navyo mule jela, mtafungwa navyo, ukiuawa utaenda navyo kaburini? Hakuna. Kwa hiyo I don't know how I can explain it to you so you can understand. Kwa hiyo ninapowaambia hivi, nawaomba vya wizi achaneni navyo. Ndiyo. Ukiiba basi ujue kwamba umetia maisha yako hatarini. Ukiua watu, ukiua mtu, ujue kwamba umetia maisha yako hatarini. Ujue kwamba umejitendea vibaya. Hautatutoroka nchi yoyote utakayoienda, lazima tutakukamata. Sasa vile yule ambaye ameiba gari ya President Uhuru Kenyatta ile siku baadaye akatoroka, sijui akaibeba, akaichange numero plate, akanani, aka Pasika akati sijui kama nitorokea Uganda ama wapi, all of these things. Baadaye si walimkamata gari wakairudisha. Si umeona sasa anaenda kuozea jela umo umo forever. Faida gani ya uwizi? Who knows it? Labda angeimufiksia President Uhuru Kenyatta, ange nani wakati alimpatia, labda angeimufiksia omwena ni President Uhuru Kenyatta angemtrust akasema huyu ni makaniko mzuri, next time gari yangu ikiwa haiko sawa nitairudisha kwake, atainani ataitengeneza. The more you do good, the more good will be turning to you. Hakuna mtu anayejua, yawezekana mheshimiwa mwingine akamwambia huyu ni mekaniko mzuri, nenda mpelekee pale, ukawa unapata hako kapesa kakawa kanaongezeka ongezeka, maisha yako yakaja yakachange. Unasikia? Ama yawezekana labda yeye ama watu wengine, who knows it, kama Mungu yeye mwenyewe akaja akakubariki akasema huyu ni mekanika mzuri, amekuwa mekanika kwa mheshimiwa President Uhuru Kenyatta ama kwa waheshimiwa wengine ama kwa watu wengine, hakuiba pesa wala hakuiba kitu chochote, amefanya kwa moyo msafi kwa kweli, wacha nimubariki. Mungu akaja akabadili maisha yako. Lakini nani usipokufanya nani hayo mema mambo kama hayo, sasa roho ukimsikiliza shetani, roho mbaya ikija ikikukuja yemo sasa ya kusema yeye iba gari ya president ama iba president ama iba pesa zake ama iba mtendee vibaya ama mtendee vibaya mheshimiwa mwingine ama mtu yeyote ama muibe mambo kama hayo, wewe unadhani unapoiba roho yako iko happy. Napenda nikwambie hiyo happiness unayo happy na kuanika meno yako unapocheka na kufurahi, unapoiba gari za watu ama pesa za watu ama unapoua, tomorrow it will be sad for you. If it's not sad to you, it will be death for you. Waswahili waliposema kwamba anayecheka leo kesha atalia, hawakudanganya. It is true. Sasa yule wakati aliiba gari ya President Uhuru Kenyatta, he was very happy like that. Lakini akazania kwamba atatorokea nayo huko. Baadaye umesikia jinsi waliikamata, baadaye wakairudisha, baadaye wakamkamata, wakamfunga. Umesikia jinsi wamemfunga kifungo cha forever. You see it. Sasa mule jela faida ataenda kufaidika nini? Fikiria all those years ataenda kuwaste mule jela. What is it? Kwa hiyo bila mimi kuongea juu kuongea maneno mengi si kuyamaliza. Ninachotaka kuambia ni kwamba wamwizi, achani uwizi wenu tangia leo, okokeni mupe Yesu maisha yenu. Ndiyo. Tenda mema, ukitenda mema, mema yatakurudia yale yale. Usipoyatenda, because usipoyatenda na ukitenda mabaya yale yale utajibiwa. Kwa hiyo ukitenda mabaya, ukirudishiwa mabaya, usije ukalia ukasema nini na nini. Ndiyo. Kwa hiyo nawashauri, acheni uwizi wenu, fanyeni kazi. Ndio, kwa sababu wanasema kwamba asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo fanyeni kazi kwa bidii kama wengine na mzifanye vizuri without kuiba pesa za watu ama vitu vya watu, then muone kama nani sikizi, muone kama jinsi Mungu atashanje life yako na kukubariki kama wengine na kuwa maisha mazuri kama wengine. Wazani wengine wanabarikiwa ni kwa nini? Kwa sababu ya kutenda mema. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanikiwa kwa wizi ama kufanikiwa bila kutumika kazi bien. Lazima atumike kazi bien njo awe successful. Without kutumika kazi bien hakuna vya successful. You see it.
Wengine wanatumika kazi bien, wana successful kwa sababu ya walitumika bien na wanapandishwa vyeo na wanapewa baraka kutoka kwa Mungu according to the good, you know how they done their job really well good, na kusaidia kama mambo kama hayo bila mimi kuyaongea. Kwa hiyo achaneni na wizi wenu, okokeni, mpe Yesu maisha yenu jamani. Ndiyo, sijui kama mnanisikia. Asanteni sana nyi wote kwa kunisikiliza Waafrika. Merci beaucoup. Queen wa amani ya Afrika, Evelyn. À tout à l'heure.